Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, na ipa nasaha nafsi yangu pamoja kupa nasaha ndugu yangu katika imani juu ya swala zima la kuzingatia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni nyunyu ya serikali na mtu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila yeye sisi ni akina nani? Mtume huyu katumwa na Allah mtukufu kwa ajili ya kututoa sisi katika dhulma na kutupeleka katika nuru. Mtume huyu ni kiumbe bora mbele Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah mtukufu kamtaja katika Qur'an kwa kusema wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika ewe Muhammad wewe ndiyo mwenye tabia nzuri.
Naomba
Hali kadhalika kwa kutupa nasaha au hamasa sisi waumini kumsalia mtume, anasema Allah mtukufu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika yeye Allah mtukufu pamoja na malaika wake wanamsalia yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu tasliman, enyi mlioamini kithirisheni kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kumtakia amani. Na hali kadhalika miongoni mwa faida za kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunisalia mimi mara moja, mimi nitamsalia mara 10. Tujipambe na sifa ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hali kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba zake, mwamfahamu nani bakhili? Bakhili ni yule ambaye atakayetajwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala asimsalie. Kwa hiyo ukisikia anatajwa msalie. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faidika.